Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.
Mambo kadhaa ambayo anatakiwa afanyiwe mtoto mara baada ya kuzaliwa. Tukazungumzia swala la mtoto kuadhiniwa, tukazungumzia mtoto kufanyiwa tahnik, tukazungumzia mtoto kunyolewa nywele, tukazungumzia nywele hizo zinafanywaje, tukazungumzia mtoto kufanyiwa hakika, tukazungumzia mtoto kupewa jina, na sio jina bali jina zuri. Tusiwaite watoto wetu cha kubanga, kisha duniani huko anakuwa amebanga, alafu we mwenyewe ndo unapata naye nini? Unapata naye shida. Kwa tuliishia hapo. Leo tunaanza hatua ya pili, ambayo hii saba ya pili inaanzia miaka 8 mpaka miaka 14. Hatua hii ya pili ya malezi ya mtoto ni hatua muhimu sana. Ni hatua ambayo mtoto sasa anafundishwa. Ni hatua ambayo mtoto sasa anaelekezwa yale mambo yote muhimu na ya msingi ambayo yeye kama mwanadamu na yeye kama Muislamu anapaswa kwenda nayo, ambayo mambo haya atakayomjenga katika kipindi hiki ndo atakayokwenda kuyatumia katika vipindi vinavyofuata. Watoto katika kipindi hiki mara nyingi wanakuwa wameingia katika shule ya msingi na kinaenda mpaka wanaingia katika shule ya sekondari. Katika kipindi hiki vile vile ndio kipindi ambacho watoto wanaingia kwenye balehe. Watoto wetu hasa katika zama tulizokuwa nazo wanaingia kwenye ile balehe ya mwanzo, early adolescence, wakiwa na miaka 8. Kuvunja ungo sasa kunategemeana. Wako wanaovunja ungo na miaka 9, wako wanaokwenda miaka 10, inaendelea hapo mpaka miaka 15 kwa baadhi ya mabinti. Kwa kipindi hiki ni kipindi kigumu, ni kipindi kwa mtoto ni cha makuzi, ni kipindi kwa mtoto cha kukua kwake, ambapo anapitia mabadiliko mengi kweli kweli, ambapo kama mzazi hautokuwa makini katika kumwangalia huyu mtoto, katika kumfundisha, katika kumwelekeza, watoto wengi hapa ndipo wanapoharibika. Ukija kushtuka tayari huna mtoto tena, kashaingia kwenye makundi maovu, kashaingia kwenye uvutaji wa bangi, kashaingia kwenye matumizi ya madawa ya kulevya, kashaingia mtoto kwenye liwati, kashaingia mtoto katika uzinifu na mambo mengi mabaya, hasa katika jamii tuliyokuwa nayo hivi sasa, jamii ambayo imeharibika kupita kiasi. Ni kipindi ambacho mtoto anajifunza zaidi. Ni kipindi ambacho mtoto anapokea kila anachofundishwa. Ima umemfundisha wewe au amefundishwa na kitu kingine. Mtoto wako anakuwa na walimu wengi. Television inakuwa ni sehemu ya nani? Ya mwalimu wake. Simu ya mkononi inakuwa ni sehemu ya mwalimu wake. Makondakta wa daladala wanakuwa ni sehemu ya mwalimu wake. Watu wanaomzunguka katika jamii wanakuwa ni sehemu ya mwalimu wake. Kwa hiyo mwalimu wewe mama ambaye ndiye umemzaa mtoto huyu, ambaye ndiye mwenye dhamana ya kwanza ya kumlea huyu mtoto, usipochukua nafasi yako, wengine wanachukua nafasi yao. Ukija kushtuka tayari mtoto huna tena. Kurekebisha kilichoharibika ni kazi ngumu sana. Kutengeneza ambacho bado hakijaharibika ni kazi rahisi. Kwa hiyo kama wazazi tunapaswa tuchukue nafasi yetu kwamba hapa watoto wanapaswa kuelimishwa, na muelimishaji namba moja ni mimi na wewe mama, ambaye ndiye Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amekupa dhamana ya mwanzo kabisa ya malezi ya mtoto. Kwa sababu hiyo basi, katika kipindi hiki watoto waanze kufundishwa na kusimamiwa katika kutekeleza ibada muhimu. Jambo la mwanzo kabisa, watoto waanze kufundishwa na kusimamiwa katika kutekeleza ibada muhimu. Ibada ya kwanza muhimu kumfundisha na kumwelekeza mtoto ni ibada ya swala, kwa sababu swala ndiyo nguzo ya dini. As-salatu imaduddin. Mtoto akifundishwa swala, akaijua swala yake vizuri, akaweza kuitekeleza vizuri, itamfanya mtoto huyu aweze kujiepusha na maovu na machafu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, katika surati Al-Ankabut sura ya 29 aya ya 45, hakika ya swala ikiswaliwa vilivyo humwepusha anayeswali na mambo maovu na machafu. Kwa kama mtoto wako ataijua swala, akaitekeleza, akafahamu maana halisi ya swala katika maisha yake, itamsaidia mtoto huyu kujiepusha na mengi katika maovu na machafu yaliyojaa na yaliyozagaa katika dunia tuliyokuwa nayo. Lakini jambo la pili muhimu la kumfundisha ni kumhifadhisha Qur'ani. Kipindi hiki mtoto ubongo wake haujabeba mambo mengi, utakachomuingizia kitakaa. Kwa ni opportunity nzuri na muhimu sana ya mtoto kuhifadhi kitabu cha Allah Subhana wa Ta'ala. Sisi leo tunapata tabu katika kuihifadhi Qur'ani kwa sababu tuna mambo mengi. Kichwa hicho hicho kinawaza mambo 150. Alafu kichwa hicho hicho unataka ukiingize maneno ya Mwenyezi Mungu. Matokeo yake unaingiza leo, usipodurusu siku moja, siku ya pili ukiivuta haifanyi nini? Haiji. Lakini mtoto mdogo ukimhifadhisha Qur'ani, kwa sababu kichwa chake hakina mambo mengi kama cha kwako, ataweza kuihifadhi. Na ndio ukichunguza mahafidhi wengi wakubwa wamehifadhi kati ya umri huu wa miaka 7 mpaka miaka 10. Kwa sababu ni umri ambao ukiingiza kinaingia. Kwa hiyo sisi kama kina mama, watoto wetu wa umri huu tuwawekee programu maalum ya kuhifadhi kitabu cha Allah Subhana wa Ta'ala. Akihifadhi kwanza, baada ya kukihifadhi ndio utamsomesha tafsiri ya Qur'ani. Kwa utakuwa unamsomesha kitu ambacho tayari anakijua, unamsomesha kitu ambacho tayari kipo katika kichwa chake. Mimi nakumbuka nina mwanafunzi wangu mmoja, yeye ni hafidh, ana juzuu 30. Basi ukiwa unasomesha somo lile la Islamic knowledge, wewe ukizungumza jambo yeye anakupa aya.
Mashallah.
Wewe ukizungumza jambo yeye anakupa aya. Kwa nini anakuwa rahisi kukupa aya? Kwa sababu tayari zimeshakaa wapi? Kichwani. Na alihifadhi Qur'ani yote akiwa na umri wa miaka 11. Kwa sasa hivi yuko kidato cha 3. Lakini ukimsema tu Mwenyezi Mungu anazungumzia swala, yeye anakwambia ni sura fulani, aya fulani, na anakusomea ile aya kwa faida ya wanafunzi wenzie. Huu ndio ubora na umuhimu wa kumhifadhisha mtoto Qur'ani akiwa bado ana umri mdogo. Jambo la tatu, wafundishwe kufunga tokea wakiwa bado ni watoto wadogo. Mtoto wa miaka 7 anaweza kuanza kufunga kidogo kidogo, bado hajawa mukallafu kisheria, lakini atakapofikia kuwa mukallafu isiwe ndo anaanza, awe tayari hiyo ibada amekwisha izoea, haimuii Vigumu kuweza kuendelea na kuitekeleza ibada hii muhimu kabisa, ibada ya funga. Wale ambao hawajazoeshwa kufunga wakiwa bado ni watoto wadogo, ndugu zangu, wanapata shida sana kufunga wanapokuwa katika umri mkubwa. Nafikiri nilitoa mfano katika darasa lililopita, yule mwanafunzi wangu ambaye alikuja shuleni kidato cha tatu alafu hajawahi kufunga hata siku moja, namna ambavyo ilikuwa anakuwa hoi kweli kweli ikishafikia mida ya saa 7 saa 8, lakini baada ya kumzoesha akawa anafunga bila shida yoyote. Lakini wale watoto ambao wamezoeshwa kufunga tokea bado wakiwa ni wadogo, funga kwao haiwi ni big deal, yani anafunga bila wasiwasi wowote na anaendelea kufanya mambo mengine ya kimaisha akiwa yuko ndani ya funga yake. Jambo jingine, wafundishwe stara ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Mara nyingi kina mama tunawekea mkazo sana katika stara ya binti na tunaisahau stara ya mtoto wa kiume. Matokeo yake unakuta mtoto wa kiume anatembea tumbo wazi na wala haoni kwamba hayupo nje ya stara. Matokeo yake mtoto wa kiume anatembea na bukta, bukta lenyewe liko juu ya mapaja, na wala haoni kwamba kwa kufanya hivyo yeye anafanya nini? Anakosea. Kwa nini? Kwa sababu tumeweka mkazo mkubwa wa stara kwa mabinti na tumejisahau kuweka mkazo huo huo wa stara kwa mtoto wa kiume. Matokeo yake watoto wetu wa kiume wanakuwa hawana haya, anajitembelea tu tumbo wazi, anajitembelea tu na bukta, haoni haya kukaa uchi, kwa sababu tokea wakiwa wadogo hatujawafundisha kujistiri. Lakini hata hawa watoto wa kike wanatakiwa wafundishwe stara hata wanapokuwa wanawake kwa wanawake. Msisitizo wetu mkubwa huwa ni stara wanapokuwa pamoja na nani? Na wanaume. Lakini hatuwafundishi stara wanapokuwa wanawake kwa wanawake. Matokeo yake unaweza ukamkuta binti anakaa uchi mbele ya msichana mwenzie na haoni kwamba hilo ni jambo baya, kwa sababu yule ni msichana mwenzake. Matokeo ya hilo ndo yametengeneza wimbi kubwa la mabinti sasa kuingia katika mahusiano ya jinsia moja. Wasichana wengi mashuleni wanaingia kwenye lesbianism, lakini sosi ni kupenda kukaliana uchi. Mtu anaoga mbele ya msichana mwenzie bila haya. Ibilisi anawachezea, anamuona mwenzie ni mzuri, matokeo yake wanaanzisha mahusiano ya wasichana kwa wasichana. Ipo kesi moja niliwahi kuletewa mwaka juzi. Binti ameshakuwa mkubwa, kila mchumba akija anakataa, kila mchumba akija anakataa, mpaka mama mtu amechanganyikiwa. Akija huyu anasema huyu mfupi, akija huyu huyu mrefu sana, akija huyu mnene, akija huyu mwembamba, akija huyu sio handsome, akija huyu hana hela. Yaani yeye ni mwingi wa kutoa vituko tu, huyu ana hiki, huyu hana kile, mpaka mama akachanganyikiwa, akasema ngoja nitafute msaada sasa. Kaniletea yule binti, nikakaa naye kwangu kama siku 3 hivi, nikaanza kumdodosa. Mwisho ya siku ananiambiaje? Mimi bwana, I'm not attractive to men. I'm not attractive to men. Mi simuoni mwanaume yote kama mzuri, wala simuoni mwanaume yote kama ni ananifaa. Niko very attractive with my fellow women. Kwa yeye watu wazuri kwake ni wanawake wenzie, wanaume kwake hawamvutii kwa lolote. Ndio maana akija huyu, mtu mwenye mfupi, akija huyu, huyu mbona mrefu sana. Kuja kushtuka, kumbe yule binti tayari ameshaingia kwenye mahusiano na wasichana wenzie. Kwa hatamani kuolewa kwa sababu kashazoea mahusiano ya wasichana na wasichana.
Shida iko wapi? Imeanzia kwenye stara, kuto kujistiri, kuto kujithamini, kuto uthamini mwanamke wake. Mwisho wake akajikuta anafika mahala asipopatarajia. Kwa hiyo watoto wafundishwe stara ya mtoto wa kike, lakini pia wafundishwe stara ya mtoto wa kiume. Stara itawakinga na mambo mengi sana. Lakini kingine, watoto wafundishwe adabu mbalimbali, adabu za kula, adabu za kunywa, adabu za kuingia na kutoka katika nyumba, adabu za kulala na kuamka, adabu za kuingia na kutoka chooni, adabu za kusalimia, adabu za njia na adabu nyingine mbalimbali. Adabu ndizo zinazomjenga mtoto katika kuwa na tabia iliyokuwa nzuri. Akishafundishwa mtoto adabu na zile adabu akazikamata, ikawa ndiyo sehemu ya maisha yake, basi ni rahisi sana mtoto huyu kuwa na akhlaki njema zenye kumpendeza Allah Subhana wa Ta'ala, na inakuwa ni nyepesi kwa mtoto huyu kuacha mambo ambayo ni maovu na mabaya. Lakini pamoja na kuwafundisha, wasimamiwe, wahimizwe. Umemfundisha, lakini msimamie kuhakikisha kile ulichomfundisha anakifanya. Umemfundisha adabu ya kula, kula pamoja nao ili uone je, wanatekeleza zile adabu. Umemfundisha adabu ya kulala, lakini nenda kamkague mwanao wakati wa kulala ili uone kwamba je, analala kwa kufata adabu. Umemfundisha mtoto adabu za kuingia na kutoka nyumbani. Hebu mtazame wakati anaingia na kutoka nyumbani, anaingia na kutoka na adabu hizo, ili pale ambapo anateleza na kukosea uwe ni mwenye kumkosoa. Wangapi miongoni mwetu kina mama tunawasimamia watoto wakati wa kulala? Wangapi miongoni mwetu tunaenda kuwaamsha, na wakati wa kuwaamsha tunawakumbusha kusoma dua ya kuamka? Wangapi miongoni mwetu tunakula pamoja na watoto wetu, na wakati wa kula tunawasimamia kutekeleza adabu hizo? Mama na baba mnajifungia, mnakula wenyewe chumbani, watoto nao mnawaacha wale wenyewe. Kwa hiyo huko tena ni oya oya tu tena, kila mmoja anajifanyia yeye mwenyewe anavyoona kuwa ni nini, kuwa ni sawa. Kinyume chake sasa watoto wanakuwa na akhlaki zisizokuwa nzuri, wanakula na mkono wa kushoto, lakini mama hujui kama mwanao anakula na mkono wa kushoto. Wanamwaga mwaga hovyo chakula, lakini mama hujui kama wanao wanamwaga mwaga hovyo chakula, kwa sababu wewe umewatenga watoto wako na mambo ya muhimu na ya msingi. Watoto hawa wanatakiwa wahimize swala kuanzia miaka 7 pamoja na ibada nyingine, lakini wakifika miaka 10 wanatakiwa waadhibiwe wanapoacha kutekeleza ibada ya swala. Na haya ni maneno ya mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Abdullah bin Amr bin al-As radhiallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, waamrisheni watoto wenu waswali wakiwa na miaka 7 na wapigeni wasiposwali wanapofikia umri wa miaka 10 na watenganisheni katika malazi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa nini akifika miaka 10 aanze kuadhibiwa? Kwa sababu sasa anaelekea kwenye baleghe. Sasa anakwenda kuwa mukallafu katika sheria. Usipoweka mkazo anakuwa tayari kuswala. Lakini leo tujiulize, kina mama, je, tunawaadhibu watoto wanapoacha swala? Au tunawaadhibu wakivunja vyombo?
Naam.
Au tunawaadhibu wa kutukera? Mtoto chini ya miaka 10 kisheria haruhusiwi kuadhibiwa. Lakini je, hatuwatii vibao mabinti zetu na vijana wetu wa miaka 3 wakituudhi?
Hatuwapigi? Tunawaonea, kwa sababu pale kisheria haruhusiwi kuchapwa, anatakiwa aelekezwe kwa maneno yaliyokuwa mazuri na kwa upole, kwa sababu bado yeye ni mtoto, ni wa kucheza naye huyo. Sasa mtu wa kucheza naye unamtia ngumi tena? Mtu wa kucheza naye unamfinya? Mtu wa kucheza naye unamtia konzi? Hapana. Muda huo bado mtoto anatakiwa acheze cheze na abembelezwe bembelezwe ili aweze kuona kile kitu ni kitu kizuri. Lakini wanapofika miaka 10 sasa, huyu anaanza kukua. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameelekeza mambo mawili: kuwachapa na kuwatenganisha katika malazi. Kwa nini tunawatenganisha watoto katika malazi katika umri huu? Watoto hawa sasa wanaanza kukua, wanaelekea katika bale, wanaanza kujua mambo yanayohusu uke na mambo yanayohusu uume. Usipokuwa makini, hasa watoto hawa ambao tunaishi nao ndani ya majumba alafu sio ndugu, unaweza ukakuta watoto ndani ya nyumba yako washaingia kwenye mahusiano hali ya kuwa wewe mzazi huna habari. Kwa hiyo wakifika miaka 10, watoto wa kike na wa kiume wasilale kitanda kimoja. Wakifika miaka 10, watoto wa kike kwa wa kike pia wasilale kitanda kimoja. Wakifika miaka 10, watoto wa kiume kwa wa kiume wasilale kitanda kimoja. Kwa nini hata wa kiume kwa wa kiume? Kwa nini hata wa kike kwa wa kike? Wakati Mtume anasema karne nyingi zimepita, lakini madhara tunayaona leo. Leo hii si ajabu kukuta watoto wa baba na mama mmoja wa kiume wameshaingia kwenye liwati. Leo hii sio ajabu kukuta watoto wa nyumba moja wa kike wameingia kwenye kusagana. Leo hii sio ajabu watoto wa kike na wa kiume wa nyumba moja kuingia kwenye uzinifu. Nakumbuka kipindi cha corona iliwahi kutokea kesi moja mbaya sana ambayo ilisemwa sana katika mtandao. Watoto wawili watatu wa nyumba moja, kaka na dada zake wawili walipeana mimba. Yaani kaka kawapa mimba dada zake wawili. Yaani mama anakuja kushtuka binti yake wa form 2 mjamzito na binti yake wa form 5 mjamzito. Anawabana mimba ya nani? Ya kaka. Yanaanzia wapi hayo? Watoto wamepewa uhuru wa kupitiliza, lakini wanakaa kwa pamoja, wanaangalia television, mambo ambayo sio mazuri. Mwisho wake wanaamua kujaribu wenyewe kwa wenyewe. Unajikuta umeingia kwenye mtihani mzito. Mama sasa anaomba ushauri, ni watoe hiyo mimba au nifanyaje? Ndio wameshapewa mimba na kaka yao, ndugu wa baba na mama mmoja. Hebu jipata picha, ndio limekukuta wewe. Yaani huo mtihani unautoboaje yani? Unatoboaje yani kwenye mtihani mkubwa wa namna hiyo? Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliona huko akatuambia tuwatenganishe watoto katika malazi wanapofikia miaka 10 ili kuepusha vitu vya namna hii visije vikatokea. Kwa hiyo hapa sasa ndio tunapoona umuhimu wa kuwa na vile vitanda vya double decker. Mwingine kalala chini, mwingine kalala wapi? Kalala juu. Wasilale pamoja wakagusana gusana. Ibilisi akaingia kati, wakajikuta wanakwenda mahala wasipo patarajia. Lakini hapa vile vile tunajifunza kuwa na tabia ya kuwakagua watoto. Sio wewe ukishaingia chumbani kwako kulala ndiyo umelala mpaka asubuhi. Wa namna hiyo mambo yataendelea ndani ya nyumba yako na wewe mwenyewe hautoyajua. Katika umri huu vile vile watoto wafundishwe kazi za wajibu wao katika nyumba. Wafundishwe kazi Za wajibu wao katika nyumba. Watoto waanze kufanya kazi. Watoto waanze kufundishwa kazi. Watoto wasipofundishwa kazi kuanzia katika umri huu, ndiyo ile inafika mahala binti ameshakuwa mkubwa, anataka kwenda kwa mume, hana anachokijua. Kwa nini hana anachokijua? Kwa sababu hakufundishwa, kwa sababu hakuelekezwa, alionekana bado ni mdogo. Mama zangu, watoto wetu siku hizi tunawapeleka shule, tena wengi tunawapeleka katika mashule ya bweni. Akirudi nyumbani amekaa na sisi kwa muda wa mwezi mmoja. Mwezi mmoja huo unasema mwanangu amechoka. Alikuwa wapi? Shule. Anapewa uhuru wa kufanya nini? Wa kupumzika. Tahamaki. Amemaliza shule, anaenda, anarudi nyumbani. Mume huyo kafanya nini? Katokea. Mume katokea, binti hajui kazi, kwa sababu akiwa katika umri huo hakufundishwa zile kazi za wajibu wao katika nyumba. Kwa hiyo watoto waanze kufundishwa kutandika kitanda chake mara anapoamka. Watoto waanze kufundishwa kufua nguo zao na kuzinyoosha na kuzipanga vizuri katika sanduku au katika kabati. Watoto na ni mlezi. Kule shuleni mimi ni mwalimu wa cooking club, darasa la mapishi. Basi anakuja mtoto, unampa kile kipario cha kuparia nini? Karoti. Anakigeuza juu chini chini juu. Alafu anakwambia teacher, mbona haziparuriki? Zitaparurikaje wakati umegeuza? Unamuuliza imekuwaje? Anasema sijawahi kupika mimi hata siku moja. Hili ni kosa la mtoto? Hapana, ni kosa lako wewe mzazi. Mtoto wa miaka 8, 9, 10 aanze kufundishwa kupika. Kidogo kidogo tu. Chai ya watu wawili, watatu, wanne mpe apike yeye. Akosee umwambie kwamba chai hii umefanya nini? Umekosea. Nakumbuka siku moja nililetewa biharusi. Kabakisha wiki 2 tu kuolewa. Mimi biharusi nikiletewa nyumbani kwangu namfanya yeye ndo mama mwenye nyumba kwa hizo siku zote ninazokaa naye. Kwa namwambia wewe ndo mama mwenye nyumba kuanzia leo. Nia yangu ni nini? Nimuone zile skills za kuiendesha nyumba anaziweza. Sasa siku ya kwanza asubuhi ameamka amepika chai. Ninaionja chai, chai mbichi. Nikamwambia chai mbichi, akasema ha, chai mbichi? Toka lini chai ikawa mbichi? Nikamwambia kwani wali ukipikwa unakuwaga mbichi au mbichi? Ukikosea. Akasema unakuwa, lakini sio chai ukti. Nikamwambia chai mbichi, chochote kinachopikwa kinaweza kuiva na kinaweza kisiive. Kwa hiyo hata chai vile vile usipoipika vizuri inakuwa mbichi. Nikamrudisha jikoni, nikaanza kumwelekeza namna ya kupika chai. Kisha nikamwambia testi chai uliopika wewe na tuliopika pamoja zinafanana? Akasema kweli. Mtoto unamfundisha kuchemsha chai na sio kupika chai. Ndio matokeo yake anapika chai mbichi, sababu wewe umemfundisha kuchemsha chai. Na wakati ule mtuma, hebu nenda kachemshe chai, anachemsha kweli. Mwambie nenda kapike chai ili atulie, apike chai hive. Sio achemshe dakika 2 kashafanya nini? Kashaitoa. Viungo havijakolea, majani hayajaiva, mwisho chai inakuwa mbichi. Kwa hiyo tuanze kuwafundisha watoto vitu vya wajibu ili wanapofikia kuwa wakubwa basi haiwi ngumu kwao katika utekelezaji. Watoto wetu.
Wanapokaribia kuingia kwenye bale, kipindi cha kukaribia bale, mtoto wa kike awe karibu zaidi na mama yake, na mtoto wa kiume awe karibu zaidi na nani? Na baba yake. Kwa nini awe naye karibu? Kipindi hiki watoto wanaingia kwenye mabadiliko, kwa hiyo wanakuwa na maswali mengi sana, maswali ambayo usipokuwa naye karibu atamuuliza nani? Ukiwa naye karibu ukatengeneza naye urafiki, anakuuliza unamwelekeza, anakuuliza unamwelekeza. Kwa hiyo hata ikifikia ameingia kwenye bale, kwake linakuwa sio jambo geni na sio jambo jipya, na inakuwa rahisi kuja kukuambia mama yake ili umpe maelekezo mazuri zaidi. Na naomba niwahusie kina mama wenzangu, watoto wanapovunja ungo msiwapeleke kwa watu wengine kuelekezwa, waelekezeni nyinyi wenyewe. Huko mnakowapeleka hamjui wanaambiwa nini, hamjui wanaelekezwa nini, hamjui walichoambiwa ni sawa ama sio sawa, walichoelekezwa ni sahihi ama sio sahihi. Mwalimu mzuri wa mtoto ni wewe mama. Usione haya, usione aibu. Aibu ya nini na yule mwanao? Eti mimi nitamwambiaje sasa? Nitamwambiaje sasa? Umemzaa mwenyewe, ushindwe kumwambia? Mimi kiukweli namshukuru sana mama yangu, na always namuombea kwa Allah Subhana wa Ta'ala ampe maisha mazuri mno huko aliko katika maisha ya barzakh, na akamjalie pepo ya daraja la juu kabisa. Mimi mama yangu hakuwahi kunitafutia mwalimu wa kunifundisha kitu. Mwalimu alikuwa ni yeye mwenyewe. Nimekuwa kanikalisha chini mwenyewe, kanielekeza mwenyewe kila kitu. Maneno aliyoniambia wakati huo yako kichwani kwangu mpaka leo. Nini maana ya kukua? Na yalinijenga na kunifanya kuishi kwa tahadhari katika maisha yangu yote mpaka ninaolewa, baada ya yeye mwenyewe kuniambia nini maana ya kukua. Lakini mtoto unampeleka kwa shangazi, unampeleka kwa jirani, unampeleka sijui kwa rafiki yako. Huyo rafiki yako unajua kama anakutakia mema wewe? Moyo wake unaujua vizuri. Unajuaje atakachomfundisha mtoto wako? Ndio mwisho wake mtoto anapotoshwa, na yale aliyopotoshwa anayafanyia kazi, alafu unakuja kupata matokeo, tena matokeo yaliyokuwa mabaya. Kwa tujenge utamaduni wa kuongea na watoto wetu na kuwaelekeza wenyewe, hasa katika umri huu wa bale. Katika umri huu wa bale tuwahofishe watoto kwa Allah na tusiwahofishe katika vitu vya kidunia. Wakimhofu Allah na wakamuogopa Mwenyezi Mungu watajilinda na kujitunza. Tusiwahofishe maradhi ya ukimwi, tusiwahofishe kupata mimba, tuwahofishe kwamba hichi Mwenyezi Mungu amekataza. Ukimhofisha ukimwi, anakwambia nitatumia protection. Uongo? Hujamkataza zinaa kwa sababu zinaa ameikataza Mwenyezi Mungu. Umemkataza zinaa kwa sababu atapata maradhi. Maradhi yana namna yake ya kuyaepuka, kashafundishwa shuleni. Kwa anajua aha, kumbe shida ni maradhi tu, nitatumia protection ili nisipate nini? Maradhi. Unamhofisha mimba, matokeo yake watoto wadogo wanaingia kwenye matumizi ya contraceptives, matumizi ya dawa za kuzuia nini? Za kuzuia mimba, kwa sababu wewe umemhofisha kupata mimba. Matokeo yake anaanza kutumia P2 tokea akiwa bado ni binti mdogo. Anaweka kijiti tokea akiwa bado ni binti mdogo. Mwisho wa siku anakuja kukua, anatafuta watoto, watoto hawapatikani. Kumbe watoto alishawazuia siku nyingi.
Tokea akiwa bado ni binti mdogo kabisa, kwa sababu wewe mzazi wake hukumwelekeza kwa kumhofisha kwa Allah Subhana wa Ta'ala. Ukimjenga mtoto hofu ya Mwenyezi Mungu, popote alipo atajua kwamba Allah anamuona. Weza wewe mzazi wake upo au haupo, Mwenyezi Mungu ana jicho ambalo hafichwi, anaona visivyoonekana. Kwa atakuwa anajizuia kufanya mambo kwa sababu Allah amekataza na kwamba Allah anamuona. Kwa tujenge utamaduni huo watoto wetu wanapofikia katika kipindi hiki cha kukaribia balehe. Watoto wa kiume katika umri huu wahimizwe kupenda sana kukaa msikitini na kujielimisha juu ya mambo mbalimbali ya kiibada. Kina baba, chukueni wanenu mwende nao wapi? Msikitini. Sio wewe unakwenda kuswali mwanao unamuacha. Wawe wanakwenda msikitini pamoja na watoto wao wa kiume ili wajifunze swala na wapende kuiswali swala hiyo wakiwa msikitini tokea wakiwa wadogo. Msihofie wataenda kupiga kelele, wataenda kufanya fujo. Hapana. Kidogo kidogo, leo atapiga kelele, utamkataza, kesho atapunguza, mwisho ataacha kabisa. Mimi nakumbuka mdogo wangu mmoja wa kiume aliye kufanya kituko msikitini wakati swala inaendelea mpaka imamu akacheka. Lakini baadaye akaelimishwa, hakufanya tena nini? Hakufanya fujo. Yuko na baba, swala inaendelea, akamchoropoka. Akaenda nyuma kabisa ya msikiti, akachukua lile tairi lile, akalieka chini, akaanza kurukaruka juu, anacheza shilingi ya Nyerere, katikati kuna mwenge, zunguruka huko nyuma utamkuta mwenyewe, doli doli anaruka. Mpaka imamu kule akafanya nini? Akacheka na swala ikakatishwa, ikabidi wamfukuze, alafu ndo waanze upya. Lakini toka siku hiyo alipoambiwa ulichokifanya ni kibaya, mpaka swala imekatishwa kwa ajili yako, hakurudia tena. Lakini baba hakuacha kwenda naye msikitini kwa sababu amefanya kituko ndani ya nini? Ndani ya msikiti. Na mpaka leo haachi swala. Lakini ni kitu ambacho alijengwa tokea bado akiwa ni kijana mdogo. Lakini watoto wanapaswa wafuatiliwe katika umri huu, wajulikane nani ni rafiki zao. Ni muhimu sana kuijua kampani ya mtoto wako, kwa sababu kampani ndizo zinazoharibu watoto. Nyumbani unamwelekeza vizuri, akienda shuleni, akienda madrasa, ana marafiki wabaya, marafiki wanaovuta bangi, marafiki wasiopenda kusoma, marafiki wanaopenda mambo ya kijinga. Kidogo kidogo anaanza kuvutwa, tahamaki, anavutika kabisa. Kwa hiyo ni muhimu mzazi ufuatilie, ujue rafiki wa mtoto wako ni kina nani, wa nyumbani, wa shuleni na wa madrasa. Lakini wafundishwe kujishughulisha na masomo yote, masomo haya ya secular pamoja na masomo ya dini. Wasibague masomo, wakaweka mkazo mkubwa katika masomo haya ya kisekula, wakaacha kujishughulisha na masomo ya dini. Matokeo yake wanajikuta watoto wamebobea upande mmoja, kulala na kuamka mapema kwa ajili ya kuwahi swala ya alfajiri. Unapomwambia nenda kalale mapema, sio lala mapema ili kesho uwahi shule. Mwambie lala mapema ili uwahi kuamka kwa ajili ya swala ya alfajiri. Akishawahi swala ya alfajiri atachelewa shule? Haiwezekani. Kwa unakuwa umemjenga katika jambo la Mwenyezi Mungu na si katika jambo la kidunia. Atafahamu kwamba mimi natakiwa kuwahi kuamka ili nifanye ibada na sio kuwahi kuamka ili niwahi kwenye nini? Kwenye kazi ama kwenye shule. Wakisha balehe wafundishwe kujitunza na kuijua maana ya kubalehe na kuifahamu thamani yao.
mtoto wa kiume na kama mtoto wa kike. Wasipoijua thamani yao hawatojithamini. Wasipojua maana basi watakuwa wanajiendea tu. Kwa katika umri huu watoto wafundishwe kujitunza. Sisi wazazi, concentration yetu katika kujitunza ni kwa mtoto wa kike. Au nasema uongo jamani? Nataka mtoto wa kike ndio unamfundisha, ndio unamhimiza ajitunze ili aolewe akiwa bado ni nini? Ni msichana. Lakini kwa nini hatuwafundishi watoto wa kiume nao waoe bado wakiwa wavulana? Kwa sababu umemfundisha mmoja na mmoja umemuacha. Huyu uliyemuacha ndiye atakayemdanganya huyu, hatimaye ashindwe kujitunza. Kwa sababu huyu hujamuonyesha umuhimu wa yeye pia kujitunza, aoe akiwa bado ni nani? Ni mvulana. Matokeo yake tunakuwa na wasichana waliojitunza, alafu wanaolewa na wavulana wahuni. Au nasema uongo? Anamuona mshamba. Mimi nishawahi kuletewa kesi, binti kajitunza alafu kaolewa na jitu lisiloeleweka, anaambia unanisumbua bwana. Si hajazoea hayo mambo, unanisumbua bwana, bwana ningeoa gumegume. Kwa sababu yeye hajui thamani ya kile kitu, hakufundishwa, hakuelekezwa. Kwa hiyo binti akawa very disappointed na ile ndoa, na matokeo yake ndoa ile haikudumu, kwa sababu wameoana watu wawili wasiofanya nini? Wasiofanana. Matokeo yake mtihani ukawa ni mkubwa. Kwa hiyo watoto wote wa kike kwa wa kiume wafundishwe kujitunzwa. Wafundishwe vile vile kuijua heshima yao, thamani yao na mipaka yao iko wapi. Waijue heshima yao, waijue thamani yao na waijue mipaka yao iko wapi. Waache kabisa utani na watoto wa kike au watoto wa kiume usiokuwa na maana. Mtoto wako wa kike aijue thamani yake, kwamba utani utani na wavulana hauna maana yoyote, kwa hiyo asiuendekeze. Watoto wa kike wajiepushe kujisogeza au kukaa karibu na wanaume. Leo hii unakuta watoto wa kike ndani ya daladala wanaambiwa wapakatane na wanapakatana. Mtoto wa kike kampakata mtoto wa kiume, wa kiume kampakata mtoto wa kike. Konda anataka watoto waingie wengi, anawaambia hivyo. Kwa mtoto aliyefunzwa na aliyeelekezwa hawezi kukubali kupakatwa na mtoto wa kiume. Kwa tuwaelekeze waijue heshima yao na waijue thamani yao. Lakini tuwaelekeze wawe wajasiri na wasijali kulaumiwa. Awe jasiri, aweze kujitetea, aweze kujisimamia. Sio akilaumiwa kidogo tu basi anaona sasa watu wananilaumu, sasa mimi watu wananiona mimi mshamba, sasa mimi ninaonekana mjinga, mimi ninaonekana wakuja. Kwani ukionekana wakuja ndio nini? Kwani ukionekana mshamba ndio nini? Hii inatokea kwa sababu hatujawafunza kuwa majasiri. Lakini kingine, tuwaelekeze hawa watoto wetu na tuwafundishe wasijiingize kwenye mahusiano wakiwa bado ni mabinti ama vijana wadogo. Wasiingie kwenye mahusiano wakiwa bado ni wadogo, wasubiri. Tuwafunze kuwa na subra mpaka muda wao utakapofika. Watoto wetu leo kwa sababu ya kuvutiwa sana na wanaoyaona kwenye television, wanajikuta wanaingia kwenye mahusiano wakiwa na umri mdogo sana. Vile vile watoto wafundishwe kutoshirikiana na makundi maovu kama makundi ya uvutaji bangi, makundi ya wizi, makundi ya matumizi ya madawa ya kulevya na makundi mengine yanayofanana na hayo. Muelekeze makundi yatakayoshirikiana nayo yawe ni makundi ya watu wema na yasiwe ni makundi ya watu waovu.
Wafundishwe vile vile kuzingatia usafi wa miili yao, mavazi na hasa yale ya ndani. Usafi wa mwili, usafi wa mavazi, hasa hasa mavazi ya ndani. Unakuta binti nje kapendeza, lakini msogelee karibu, anatoa harufu mbaya. Kwa nini? Hajafundishwa nguo ya ndani aivae kwa muda gani. Kwa hiyo anashinda nayo kutwa nzima, kwa sababu hajaelekezwa, hajafundishwa. Kwa tuwafunze watoto wetu usafi hasa wa nguo zao za ndani. Lakini watoto wapewe elimu sahihi ya afya ya uzazi. Elimu sahihi ya afya ya uzazi. Hata mara nyingi nikilizungumza hili naambiwa sasa hatujui, tutawafundishaje? Ndio ujifunze. Madarasa yapo, tafuta watu wa kuwaelimisheni nyinyi kwanza kuhusiana na afya ya nini ya uzazi, ili iwe rahisi kumwelimisha mtoto wako. Watoto wana maswali mengi kuhusu afya ya uzazi. Anakuja binti anakwambia, madam, mimi mbona katika mwezi mmoja naingia kwenye siku zangu mara mbili? Sasa unamuuliza, kwani uliingia tarehe ngapi? Tarehe 1. Alafu kaingia tena tarehe ngapi? Tarehe 29. Huyu kaingia mara mbili kwenye mwezi mmoja? Hapana. Mzunguko wake ni wa siku 28. Kwa tarehe 1 mpaka tarehe 28 mzunguko umeisha. Tarehe 29 anaanza mzunguko mwingine. Lakini je, anajua? Mama hajafanya nini? Hajamuelimisha. Binti anakwambia mimi ninakaa kwenye siku muda mrefu. Haya, muda mrefu huo siku ngapi? 7. Hajui kwamba kukaa katika siku 7 ni hali ya nini? Ya kawaida. Lakini elimu hiyo hajafundishwa. Binti anakwambia mimi mbona ninakaa siku 35, wenzangu mbona wanamaliza haraka? Hapana, watu hawafanyi nini? Hawafanani. Kuna wenye mzunguko mfupi sana, siku 14. Mzunguko wa kati siku 21. Mzunguko wa kawaida siku 28 na mzunguko mkubwa mpaka siku 35. Lakini kwa kiasi gani mabinti zetu tunawapa hii elimu ili isiwatie utata? Kwa mama zangu katika umri huu wa miaka 8 hadi 14, hayo ndiyo mambo ya msingi tunayotakiwa kuwaelimisha watoto wetu. Wafundishwe ili iwe rahisi wao kuweza kujifahamu vizuri. Muda wangu umeisha na hatua ya tatu hatujaigusa, kwa hiyo hii tena tutasamehe. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam. Mashallah.
Takbir. Takbir.
Umaif Online TV, ukombozi kwa umma.